Zuchu amekuwa akijitahidi sana kutumia njia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba anaendana na Diamond Platnumz. Unajua, ukiwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na wewe pia itabidi uwe vizuri. Unajua, hapa mtandaoni Instagram, ukiwa hauna umbo zuri, ukiwa sio mzuri, basi utaongelewa maneno mengi sana. Kipindi kile ambacho Diamond Platnumz anaanzisha mahusiano na Tanasha Donna, watu wengi sana walikuwa wanamsema Tanasha kwamba ana umbo baya, ana umbo liko flat na vitu kama hivyo. Basi Tanasha akajitahidi sana kujibadilisha umbo lake, na sasa hivi Tanasha umbo lake lipo mashallah kabisa. Na hayo yote ni baada tu ya zile comments mbalimbali ambazo alikuwa anapokea moja kwa moja kutoka kwa Watanzania na mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz imekuwaje, mbona hapa anadate na mwanamke ambaye hana umbo zuri na vitu kama hivyo. Hivyo Tanasha akajitahidi sana na kujibadilisha muonekano wake, sasa hivi umbo lake liko vizuri. Lakini pia Zuchu alipoanza mziki 2020 pale na akaanza mahusiano na Diamond Platnumz, watu wengi wakaanza kusema kwamba katika wanawake ambao Diamond Platnumz amekosea njia kabisa, basi Zuchu ni mwanamke wa kwanza. Kwanza kabisa umbo lake si zuri, hana umbo la kisanii na vitu kama hivyo. Basi Zuchu aliposikia tu maneno hayo, moja kwa moja na yeye akaanza kufanya mazoezi ili tu aweze kuwa na muonekano mzuri, ili tu aweze kuwa na umbo zuri la kuvutia mashabiki, lakini pia la kumvutia Diamond Platnumz. Zuchu akaanza kufanya mazoezi haswa, na bahati nzuri alikuwa anafanyia mazoezi nyumbani kwa Diamond Platnumz, na sisi kama Watanzania na watazamaji tukaanza kumuona taratibu kabisa kwamba Zuchu ameanza kubadilika, umbo lake likaanza kuwa zuri kabisa. Hiyo yote ni baada ya mazoezi ambayo alikuwa anafanyia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na sasa hivi Zuchu ana fadhali, umbo lake limekuwa vizuri kabisa, ni tofauti kabisa na Zuchu wa 2020. Kipindi kile alikuwa kama flat hivi, lakini sasa hivi ukiingia Instagram kuna picha nzuri kabisa ambazo Zuchu ataziposti na umbo lake limekuwa zuri kabisa. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anafurahi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba Watanzania hawamsemi Zuchu kama ana umbo baya na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya, na bahati nzuri au bahati mbaya amegundua Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia sana familia ya Diamond Platnumz na amekuwa akiongea maneno mengi sana kuhusiana na Zuchu. Lakini kuna picha hizi hapa, ni picha mpya kabisa ambazo Zuchu amezipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni picha nzuri kabisa na ni picha mpya. Hapa chini tunakutana na comment ya Mwijaku. Mwijaku anamuuliza Zuchu, Zuchu umeanza lini kuvaa kigodoro? Hilo ni swali moja tu ambalo Mwijaku amemuuliza Zuchu, na anasema kwamba kwenye hizi picha Zuchu kwa bahati mbaya sana kigodoro chake kinaonekana hadharani kabisa, na Mwijaku anatamani kujua kwamba ameanza kuvaa lini kigodoro, kwa sababu Zuchu alikuwa hana sifa ya kuvaa kigodoro. Zuchu alikuwa na sifa moja tu kwamba ya kufanya mazoezi na umbo lake liwe zuri zaidi, lakini leo hii Zuchu amekutwa na Mwijaku kwamba amevaa kigodoro, na hili jambo watu wanasema kweli Zuchu sasa hivi ni kama anatumia nguvu sana katika kuhakikisha kwamba anamrudisha Diamond Platnumz. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz na yeye amekuwa ni kati ya wale wanaume ambao wanapenda wanawake wenye mashepu makubwa kabisa. Hiyo yote ni baada ya hii hapa series ya Young and Famous, tumemwona pale Diamond Platnumz pamoja na mrembo Fantana wakiwa karibu kabisa na wakiwa ni kama wote wameanza kupendana. Hiyo yote inaonekana kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ameanza kuwapenda wale wadada wenye mizigo mikubwa kabisa, wenye mashepu makubwa kabisa. Sasa hiyo ikapelekea naye Zuchu ajiongeze kidogo sasa, na sasa hivi Zuchu na yeye ameanza kuvaa kigodoro. Hiyo yote ni baada tu ya kumuona Diamond Platnumz amebadilisha mawazo na sasa hivi anaanza kupenda wadada wenye maumbo makubwa na mizigo mikubwa. Hilo jambo limekaaje upande wako kumuona Zuchu amevaa kigodoro na Mwijaku kumwambia Zuchu? Andika komenti yako yoyote kuhusiana na hiyo jambo. Mtangazaji anaitwa Hans David HD, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.